Klabu ya Yanga imeweza kuvuka hatua na tuseme imeweza kufikia achievement zake ambazo kila timu ambayo inakuwa inatamani kuweza kuweka na kuweza kuzifikia. Na Yanga imekuwa miongoni mwa timu ambazo imeweza kufikia achievement zake. Maana yake baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa Afrika, akakimbilia katika michuano ya kombe la shirikisho pia Afrika. Na baada ya kufika huko amefanya vizuri na amekutana na timu mbalimbali kama TP Mazembe na ameweza kuzipiga zote mpaka sasa, ambapo siku ya jana mchezo wake ambao ulikuwa wa mwisho ambao aliweza kucheza na Marumo Gallants ambao uliweza kuchezeka huko South Africa. Na kwa mujibu na kwa mpira ambao uliweza kuonekana siku ya jana, klabu ya Yanga imeweza kufanya vizuri, maana yake imeweza kuonyesha nini maana ya wao kuitwa Young Africans, nini maana kuitwa wao wananchi. Kwa hiyo klabu ya Yanga siku ya jana imeweza kuondoka na ushindi wa magoli mawili ugenini, na ambapo ukijumlisha na magoli ambayo waliweza kushinda hapa nyumbani pia mawili, wanakuwa na jumla ya magoli 4. Kwa hiyo siku ya jana, mchezo wa jana uliweza kuwa mzuri sana kwa mashabiki wa Yanga na tuseme kwa Tanzania pia nzima, kwa maana yake Yanga pia wameendelea kuibeba Tanzania, kwa maana ndio timu ambayo pekee iliweza kubaki katika michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga siku ya jana waliweza kuongoza na kuondoka na ushindi, maana yake kwamba goli la kwanza liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele na baadaye likaja likafungwa na Msonda. Msonda naye alikuja kuingia kambani. Kwa hiyo ni mechi ambayo iliweza kuwa mechi nzuri, mechi ya aina yake, mechi yenye namna yake. Kwa wale wapenzi na wale wote ambao waliweza kushuhudia mechi hiyo, waliweza kuiangalia, na wale wote ambao waliweza kufika pia uwanjani wanajua kitu gani ambacho walichoweza kukiona. Na good news ni kwamba baada ya hapo wanaenda kukutana katika fainali na timu ambayo inajulikana kama US Algeria, manake ni timu ya Waarabu ambao siku ya jana pia na wao walishinda kwa magoli mawili, ambapo walikuwa wakicheza na ASEC Mimosas, waliweza kuwafunga magoli mawili wakiwa nyumbani. So hii inaonyesha ni namna gani kwamba mpira unaenda kuwa au mpira unavyozidi kukua katika bara la Afrika, na pia ukiangalia hata kwa East Africa ambapo ni Yanga ambayo inayotokea Tanzania inazidi kufanya vizuri, inazidi ku make wonders kila wakati na kila muda. Wewe kama shabiki wa Yanga au shabiki wa timu yoyote pinzani ambao upo hapa Tanzania, unajioneaje au unajisikiaje kuona klabu kama ya Yanga mafanikio ambayo wanazidi kuyafikia? Kwa maana yake hapa sasa hivi bado wakirudi Tanzania wana mchezo wa FA ambao wanakutana Singida United, ambapo ni hatua pia nusu finali ambapo wanaenda kucheza. Wakivuka hapo wataingia finali kwenda kukutana na Azam. Kwa hiyo wana makombe mawili mkononi, ni kombe lipi ambalo litaanza kuingia katika kabati lao? Na hili kombe la Afrika la klabu bingwa ambalo ni kombe la shirikisho, akiweza kushinda Yanga basi itakuwa na kombe lake la kwanza. Ni historia ambayo atakuwa ameweza kuiandika. Ukiangalia kwa watani wake Simba Sports Club wameweza kufanya vizuri, ndio wamecheza vizuri, lakini hawajawahi kufikia malengo na hatua ambazo wameweza kuzifikia au achievement ambazo wameweza kuzifikia Yanga. Kwao wao Simba hawajawahi kufika, yani hawajawahi kufika hatua hizo. Hatujajua ni kwamba ni nini au ni mkono wa Mungu pia. Hii yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tuseme kwamba hongereni watani, hongereni Young Africans, hongereni wananchi. Hii wanastahili na hii wana deserve. Hii ni Kasi Media, Kasi Update. Tupo kukupa update zote kabisa zinazojiri katika sekta nzima ya michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, like, tuonyeshe comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.